Mimi nataka 13.
Ungeanza na
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
sijaelewa.
Kwanza tulia kwanza, wapi hujaelewa?
Sijaelewa hapo. Yeye atakapokuja ni wakati uliopo ama ni wakati ujao?
Atakapokuja sina kuonyesha hakuwepo wakati huo, lakini hapa ana sikiza, sikiza.
Eh? Wewe ata
Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu yetu eh?
soma,
Sasa sikiza hapa, huyu ni Yesu ananena na wanafunzi wake na kuambia hivi ya kwamba mimi nitakufa na nitafufuka siku ya tatu, hiyo najua utakataa.
anawaambia eh.
Na baada ya mimi Yesu kufa na kufufuka, imenipasa mimi kwenda kwa Baba, lakini nyinyi msitoke Yerusalemu mpaka mtakapompokea Roho Mtakatifu. Na kazi ya huyu Roho Mtakatifu, ndio maana Yesu anatoa unabii huu, maana pia naye alikuwa na ofisi ya nabii. Anawaambia sasa, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza kwenye kweli yote.
Kwani ngoja
Sasa nasoma uthibitisho wa huyu Roho kuja sasa.
Yesu Sasa usisome andiko lingine kabla hiyo sijaelewa. Utakuwa unachanganya, unachukua huku unachukua. Tuisome moja tuelewe, alafu ndo watu pia wafaidike. Sasa hii andiko moja mimi sijaelewa vizuri. Yesu hapo anazungumza mambo na wanafunzi ambao iko tayari ama ni mambo ambayo inakuja kutokea baadaye?
Aya, nimekwisha jibu eh?
Ni sahihi?
Huyu ni Yesu. Kwanza tumeelewana eh? Yesu, tulia kwanza basi tuelewane eh?
Hatujaelewana? Nieleweshe.
Hata kama hatutaelewana naye, nataka wasikilizaji waelewe. Huyu Yesu anasema ya kwamba huyo Roho atakapofanya nini? Atakapokuja.
Inamaanisha hayuko.
Wakati huo akizungumza na wanafunzi wake, ilimlazimu kwanza Yesu aondoke, ndiyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi aje juu ya wanafunzi.
Ilikuwa hayuko kwa sababu Yesu asipoondoka aje.
Maana kwa sababu gani? Tulia. Kwa sababu gani huyu Roho aweze kuja baada ya Yesu? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ni mwalimu wakati ule akiwafunza one on one, lakini sasa ili baada yake kuondoka, msaidizi anakuja juu yao.
Tunaenda vizuri vizuri, kwa sababu Yesu wakati yeye alikuwa roho ilikuwa hana kazi,
Maana yake walikuwa na mwalimu mwenyewe.
kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa
Na pia huyu Roho ni Roho wa Kristo, tutasoma hiyo. Roho wa Kristo Yesu mwenyewe anawapatia. Sikuchanganye.
Tunaenda vizuri. Roho ambayo Yesu anazungumza na wanafunzi bado hajakuja, mpaka Yesu aondoke ndo roho aje.
Na kwa sababu ndio hii tumesema, ni kwa sababu wanafunzi,
Na kwa sababu huyu roho, ngoja, huyu roho hawezi kuja Yesu akiwa yuko, si ndio?
kwa nini hawezi kuja? Wacha nikwambie.
Kwa sababu Yesu ni mwalimu tayari, si ndio?
Ndivyo hapo. Wacha nikusomea andiko.
Ngoja sasa, ngoja
Wacha nikusomea andiko. Kwa nini?
unataka kunisomea kwa nini na bado hii moja ndio tuko kwa kufundishana?
Sababu ni hii. Sababu ni hii, eh? Wewe mwenyewe unaelewa lakini unakwepa kwepa.
Mbona wewe utakuwa free? Angalia mimi niko free. Je, huyu roho yuko wakati wa Yesu? Mimi najua hii Biblia imesema hayuko kwa sababu Yesu yuko, yeye mwenyewe ni mwalimu. Na huyu roho anafaa kuje baada ya Yesu kuondoka. Kwa sababu Yesu asipoondoka huyo roho hawezi kuja, si ndio? Ama si hivyo?
Sasa wewe nataka tu nikusomee aya.
Ni hivyo ama si hivyo? Ni hivyo ama si hivyo?
Nataka nikusomee aya ndio nijibu hiyo swali lako eh?
Sasa angalia sasa, ikikuja mahali ya kunielewesha, unasema watu wakusomee haya.
Ndio hapo nataka nikueleweshe kwa aya.
Kwa sababu akili yako bado hujaelewa.
Tulia, si akili yangu sijaelewa.
Nimeelewa makosa ama nimeelewa visawa?
Nataka uelewe vizuri eh?
Ndio nakuuliza.
Ndio nakuambia hivi, kauli ambayo unainena, nataka nisome aya, nisome fungu ili watu waelewe na pia nawe uelewe, na ikiwezekana pia.
Haya sawa, wacha niambie watu ndio tuone kama mimi na wewe ndo anaelewa vizuri. Yesu, Roho Mtakatifu hawezi kuja wakati wa Yesu kwa mujibu wa John. Kwa sababu Yesu mwenyewe ni mwalimu na Roho Mtakatifu anangojea mwalimu aende ndio yeye akuje. Toa andiko inaopinga hiyo tuone.
Hebu rudia kidogo, rudia.
Haya.
Nakusikiza sasa.
Roho Mtakatifu hawezi kuja wakati Yesu tayari yuko kwa dunia. Mpaka yeye aondoke ndo Roho aje. Kwa sababu yeye tayari ni mwalimu. Na mwalimu akiwa Roho Mtakatifu hana kazi, si ndio hivyo? Sawa?
Sasa sasa nimekupata.
Tunaenda sawa?
Sasa unauliza hivi, imelazimu ndio nataka nikusomee aya.
Nauliza kama ni sawa ama si sawa? Haya, soma sasa.
Aya, nashukuru sasa. Aya Yohana 14 aya yake ya 16. Biblia inasema hivi, watu wasikize. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea. Sasa hapa kuna mambo ambayo Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake ya kwamba yeye atamuomba Baba na kisha atawapa Roho Mtakatifu akae Wanafunzi, Roho wa kweli.
Si Mtakatifu, Kweli, roho wa kweli.
Nakumbuka hapa ndio nataka tuende tu, nitauliza swali nyepesi lakini sitauliza wakati huu.
Kwa hivyo tumekubaliana kwa mujibu wa andiko pia, bado wakati wa Yesu roho wa kweli hayupo mpaka Yesu aombe.
Huu ndio tulia. Kwa wanafunzi hawa, kwa sababu Yesu alikuwa anawafunza, alikuwa ni mwalimu, walikuwa wanafunzwa direct na Mungu, ilimpasa akishaondoka, Biblia imesema msaidizi, msaidizi.
Ndio yeye aje, ni hivyo tu, si mbona unakuwa mgumu sasa?
Sawa sawa, ndio nataka uelewe, ndio watu waelewe. Hapa kuna roho wa kweli, lakini kuna utofauti pale katika Qur'ani, yaani kwenye mabano Jibril.
Mpe, mpe, mpe.
Ningeomba hata kama kuna mtu mwingine aje asome, maana katika Qur'ani imewekwa kwenye mabano Jibrili
Huyo hapo sio Roho Mtakatifu. Huyo hapo sio Roho Mtakatifu.
hapa.
Na inayepinga ni Yesu. Mpe 4:14 Luka. Wewe unakuja kubabaisha.
4:14 mambo ya Luka.
Unakuja kubabaisha Wakristo kwa sababu hawajui kwamba Wasabato hawaweki msalaba, wanajua ni alama laana, si ndio? Si wanajua hao wengine hawajui. Hawaweki msalaba.
Haya.
Si unajua? Tuende vitu.
Baba huyu ametuchanganya sana.
Amechanganya mara ende huko arudi huko.
Hebu pengine kuna mchungaji ambaye anaweza kutufunza zaidi.
Niko kwa Yusufu. Yusufu huyo hapa.
Yusuf, eh? Allahu Akbar.
Hii yake imeisha kwa sababu hii andiko itasema Yesu roho yuko na kuna mwingine anakuja, kwa hivyo ni roho wawili. Sasa ngoja nieleze tofauti yao. Twende.
Inasema 4:14 mambo ya Luka.
Naam. 4:14. Naam.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ati nguvu za nani?
Za Roho akaenda Galilaya.
Akaenda wapi?
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Mpe. Huyu Yesu ambaye Yesu anarudi kwa nguvu za huyu roho, huyu roho ni yupi? Na ule roho ambao Yesu anasema nitamuomba Baba naye atawapatia roho akae na nyinyi ni upi?
Sasa sikiza. Nilisikiza ukiuliza swali Yusufu.
Usipojibu unampatia.
Ndio najibu swali.
Nitampea. Haya, mpe Yusufu.
Oh, unaona mic imekuwa moto.
Imekuwa moto, mpe.
Pole sana.
Haya, mpe.
Eh?
Mpe.
Kama si moto singekaa nayo.
Kama si moto ungekaa naye, ungerudisha haraka hivyo. Mimi kwani nimekwambia urudishe?
Ai. Yusufu.
Haya, mpe. Mpe, ampatie mic yeye mwenyewe.
Sikiza, nataka nimesema najibu swali. Na sababu umenipa muda, wacha watu wasikize na unipe muda wa kujibu. Kwanza naanza hapa, si ati naingia kwa swali lake, hapana. Lakini hapa kuna haya ambayo mlimsomea ndugu yangu Yusufu kuhusiana na waungu, hatukuwa pale. Lakini hapa ningetaka watu waelewe, haswa Waislamu waelewe ya kwamba hatuzungumzii waungu watatu, tunazungumzia Mungu mmoja kwenye nafsi moja.
Tunazungumzia roho.
Na huyu roho ndipo hapo nimefika sasa.
Tuko kwa roho. Na huyu roho anaitwa nani?
Na huyu roho sasa ambaye umeuliza alikuwepo, mimi nikajibu swali vizuri, lakini hukusikiza. Huyu Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Yesu alitoa unabii. Kwa hivyo huu unabii ulikuwa una apply kwanza kwa Roho wa kweli kwa wanafunzi wake, ya kwamba baada yake kuondoka huyu Roho atawasaidia na kuwatia kwenye kweli, maana mwalimu wao ambaye ni Yesu amekwisha ondoka, amekwenda mbinguni.
Na huyo alikuwa anamsaidia Yesu.
Sasa sikiza, ndio hapo nakuja.
Na huyo alikuwa anamsaidia Yesu.
Na ndio huyu roho ambaye sasa unauliza, tunalijibu namna hivi. Petro wa pili 1:19.
Haya, huyo ambaye anamsaidia Yesu.
Tulia, huyu ambaye yupo wakati wa nani? Wa Yesu.
Alikuwa anamsaidia, anamsaidia, ujue anamsaidia.
Nakumbuka hapa nimeweka
Mpe.
Anasaidia wanafunzi, wacha arudie, wacha arudie, wacha arudie.
Anasaidia Yesu. 4:14 Luka.
Ikisema anasaidia watu wanasikiza, haijasema anasaidia, wacha asome hapo aliposoma.
Anakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sikiza, anakuja kwa uwezo, kwa uwezo, lakini kwa wanafunzi anatumiwa akuwe msaidizi wao, kuwatia kwenye kweli
Wewe ukitumia uwezo wangu si nimekusaidia? Huyu wa wanafunzi, roho wa wanafunzi bado hajakuja. Yesu anasema mimi nikiondoka nitamuomba Baba alete. Sasa sina shida na huyu, mimi nina shida na huyu ambaye anamsaidia Yesu, ambaye ni mmoja katika waungu watatu. Yesu si ni Mungu?
kabisa.
Si anasaidiwa?
Yesu ni Mungu kabisa.
Anasaidiwa na nani?
Hatuko kwa kusaidiwa hapa, hatuko Yesu Mungu kusaidiwa na Roho, hapana.
Ngoja. Kwani Mungu anasaidiwa?
Kama hiyo ni Yesu ni Mungu, tutajadili siku nyingine.
Sisi
Kwanza tuko katika hali ya roho, roho wa kweli, roho wa kweli kabisa.
roho pia ni Mungu bado.
Na Wakristo wanaelewa, lakini Waislamu ndio wana tatizo hapo.
Si ni Mungu? Si Wakristo wote, Wakristo wote pia waamini hivyo.
Sikiza, najua utaenda kwa Jehovah Witness na wengine.
Wewe ni msabato, kwa hivyo usiwafanye wengine wote ukawawezesha.
Lakini hata hao wanajua, ukiwauliza watasema roho ni Mungu. Si ni kweli wa Kristo? Si ni kweli wa Kristo? Si muongee, wanaelewa, lakini tuache kidogo, tuendelee.
Sasa mbona unawalazimisha?
Sitawalazimisha, maana wewe ni mwalimu.
Pole sikiza, kila mtu Imani yake. Hao watu wanaamini wanavyoamini, lakini wote sote hatuna shida. Shida ni moja tu hapa, unataka tueleze.
Naam.
Huyu Roho ambao kwamba wewe unasema ni Mungu na ni katika Mungu katika watatu, anaitwa nani basi? Wacha nikupe swali rahisi, huyu Roho Mtakatifu
Nani huyo? Anaitwa Roho wa kweli.
jina yake
Jina lake ndilo hilo, Roho wa kweli.
hii ni sifa, hii ni sifa.
Lakini katika sikiza, ndio nakujibu eh.
Wewe unajua tofauti ya jina na sifa?
Katika Agano Jipya anaitwa Roho wa kweli, lakini katika Agano la Kale anaitwa Roho wa Mungu.
Sikiza, unajua tofauti wewe ya sifa na jina?
Sikiza, katika Agano Jipya ndio najibu swali lako.
Ngoja, wewe unanipatia sifa alafu unaniambia ni jina.
Hiyo ni Biblia, nimekwisha soma andiko.
Rais, rais, sikiza, sikiza, sikiza nikueleze.
Jina lake, jina lake eh.
Rais sio jina, ni sifa, lakini Uhuru ni jina yake,
Mm-mm. Uh-huh. Hiyo ni title, rais sio jina, ni title.
ni title, sawa eh?
Mm.
Sasa Holy Spirit sio jina, hiyo ni title.
Sikia sasa, title yake ni hii, ni Roho, sawa sawa.
Jina
Na jambo lingine sasa, huyu Roho katika Agano Jipya ndio Roho wa kweli ambaye Yesu anawaomba wasaidizi.
na jina yake.
Na ndipo hapa tukauliza sikia, unauliza swali, uliza.
Haya, na jina yake, jina yake nani? Jina unanipatia title.
Roho wa kweli,
Roho ni sifa. Wewe si uko na roho?
hiyo ndio nafasi yake, nafsi yake.
Ngoja, wewe una roho?
Katika Biblia hatuwezi kusoma, hatuwezi soma Biblia vile ambavyo unataka tusome Qur'ani.
John, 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 no, no, John, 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 nisikize.
Nataka uelewe kwanza. Nakusikiza, nakusikiza.
Mimi nina roho, wewe una roho, hao watu wote wako na roho, na siku ile roho yao itatolewa kwa mwili yao, tunawapeleka kaburini.
Mhm. Mm. Mhm. Ah.
Sikiza, lakini hizi roho zetu zote ziko na jina.
Ehe. Ehe.
Wewe roho yako ndio inaitwa John.
Ehe.
Ikitoka tu ndani ya mwili tunaanza kukuita maiti au marehemu, sawa?
Mhm. Ehe.
Mimi pia ni roho ndio inafanya naitwa Kasim.
Ehe.
Ikitoka tu nitakuwa marehemu au maiti, sawa? Huyu roho ambao kwamba unasema ni Mungu na ni mtakatifu anaitwa nani?
Sasa nimekupata.
Ngoja, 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 nimalize.
Mm.
Huyu roho anafaa kuwa na jina, kwa sababu Mungu mwenyewe kama ni baba, ni baba, ni